Mitambo ya kunyunyizia dawa watu maeneo ya umma kuzuia maambukizi ya COVID, kama anavyoarifu Linda Koskei.
Ni mabaki ya mitambo ya unyunyiziaji soko la Gikomba. Mitambo ambayo imebomolewa usiku wa kuamkia leo na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi.
Leo kuamkia asubuhi tena nikapigiwa simu kama kiongozi wa Kamkunji chairman, nikaambiwa ile kitu uliweka imechapwa, imeraruliwa, imekatwa na wembe. Kwa sasa hivi vile naongea hakuna sanitizer yote kwa hii area.
Ilikuwa inafanya vizuri sana. Sasa juzi tulioga, watu walioga wengi sana hapo. Jana tukiamuka ilikuwa sawa. Sasa leo vile nilikuja hapa asubuhi nikapata kama hii imeanguka pale chini na pale imekatwa.
Hii ni kitu inasaidia binadamu, na tumeambiwa na wale watu kwa ghorofa waliona watu wakipasua, na tumekasirika sana kama wakaaji wa Majengo,
Hii si mitambo ya kwanza kuharibiwa. Majuzi vibanda kama hivi viliharibiwa eneo la Muthurwa kwenye kituo cha polisi, siku moja tu baada ya wakfu wa Sonko kupata amri ya mahakama ya kusimamisha ubomoaji wa vibanda hivyo.
Hii kitu tulisaidiwa nao na Mike Mbuvi Sonko, sababu wenyewe huku tumechanganyika, alafu wenyewe huwezi jua ni nani mwenye ako na hiyo ugonjwa. Sasa imemaliza siku 3 hii kitu hapa, na yenyewe inaokolea watu sana, hatujui ni nani mwenye ameharibu.
na imetusaidia kwa sababu mpaka wanabiashara wakiingia inawasaidia na wakitoka pia inasaidia. Kama ni corona isiende ndani ya nyumba.
Gava ya Kenya raundi hii vile tunaona wanaumiza raia, lakini raia hawezi sema.
Hapa soko nikiangalia na vile ilikuwa, ni damu ya Yesu tu ndio inatuosha hapa. Damu ya Mungu tu ndio inatusaidia.
Aidha, mitambo mingine pia imeharibiwa katika maeneo ya Kencom, Kibera na Buruburu, suala ambalo msemaji wa gavana Sonko Ben Mulwa amekashifu.
Hizi machine hazifaidi gavana mwenyewe, zinasaidia mwananchi wa kawaida pale. Sasa ikifika pahali ambapo hata kuna mtu ambaye hataki mwananchi wa kawaida kusaidika, huyo si mtu ambaye anatakia Kenya mema, huyo ni adui wa Kenya.
Ingali haijathibitishwa bayana iwapo maafisa wa polisi wamehusika kwa njia moja au yoyote katika ubomoaji wa vibanda hivyo, ila Sonko anadai wanatumika kisiasa.
Ni upotovu wa nidhamu kwa kufuatilia sheria ama ile tunaita impunity. Manake court order imetolewa na imesema wazi kwamba mtu yeyote asiingilie ama asizuie kazi ya Sonko Rescue Team kuendelea.
Linda Koskei, K24, Wikendi.
Na kwingineko, baada ya kaunti ya Wajir kuthibitisha kisa cha kwanza cha homa ya korona, serikali ya kaunti hiyo